Kwenye swala ya janaza hakuna dua istiftah, Allah wajhta wajhatu wajhiya amna, na hayo yote watu wafanya. Hasa akapata hoja, si kama zile zitolewa wazitoa mashehe. Ni swala nayo. Lakini swali linakuja, haya swala turukuu basi na tusujudu, si swala na tashahudi iwemo tahiyatu lillah, au sio? Hakuna dua istiftah katika sala hii. Naam sheikh.
Niliwahi kumsikia shehe akisomesha kuhusu jeneza, akasema kwamba hiyo Suratul Fatiha yani hakuna hata bismillah.
Naam. Hakuna hata bismillah.
Kumsomea maiti
Hiyo bwana mimi sijaiona. Hiyo sijaiona hiyo. Ya kwamba sura Fatiha hakuna kusoma nini?
bismillah.
Bismillah. Ila labda inawezekana watu wamechanganyikiwa uko msimamo huo, lakini si kwa swala ya jeneza. Ni kwa swala hii ya kawaida za fardhi ndio kuna misimamo kama mitatu mpaka minne. Wengine wakasema kwamba kwa swala ya kawaida, si swala ya jeneza. Swala ya jeneza waliosema kwamba kuna sura al-Fatiha, basi Fatiha ni katika aya ya Qur'ani. Tupo? Lazima usome na nini? Na bismillah. Sasa kwenye swala ya kawaida iko misimamo kama mitatu mpaka minne. Wapo waliosema kwamba bismillah uisome kwa sauti. Wengine waliosema kwamba bismillah yasomwa siri. Wengine wakasema bismillah haisomwi kabisa. Na kila mmoja ana ushahidi wake. Tayari? Wanaosema inasomwa kwa sauti wanatumia hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu. Abu Huraira aliwaswalisha watu siku moja, alipowaswalisha akaanza bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, akaanza na bismillah. Alipomaliza akaambia, nimekuswalisheni swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wanaosema inatakiwa kusomwa siri, tupo wanatumia hadithi ya Mtume sallam kwamba hakika Mtume, ama maisha ya hadithi, hakika Mtume Abu Bakar na Umar, tupo na Uthmani walikuwa wakifungua swala yao kwa kusoma alhamdulillahi rabbil alamin. Kule mbele kuna ziada ikasema kanu yusirruha, wakifanya nini? Siri. Na hapa nataka nitanabahishe, baadhi ya maimamu hamsomi kweli. Nyie baadhi ya maimamu hamusomi kweli, mwajifanya masoma siri, hamsomi. Kwa nini hamsomi? Nasema mtu anatoka chini tu huku, Allahu akbar, alhamdulillah, unsoma saa ngapi? Yaani hakuna hata kinyamazo cha sekundi 4. Pale umekuja Allahu akbar kidogo ukanyamaza kidogo kiasi, tunajua kwamba kaisoma nini, lakini Allah alhamdulillah, bwana hujasoma bwana. Na hivyo usitufanyie, na unawapa watu maneno wazidi kusema. Tupo? Kwa hiyo wanaosema kwamba yasomwa siri ni hao, na ushahidi wao ni huu, na ni hadithi yenye nguvu zaidi kuliko hizo nyingine. Wengine wakasema hakuna bismillah yasa kwenye Fatiha, ushahidi wao wanatumia hadithi al-Qudusi pale Allah aliposema qasamtu salata baini wa baina al-abdi nisfaini, nimeigawa swala pale kwa maana suratul Fatiha, baina yangu na mja wangu nusu mbili, wali abdi masala, na mja wangu hupata anachokiomba. Akaisoma mwenyewe Allah akasema fa idha qala al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin. Mja anaposema alhamdu hakusema fa idha qala al-abdu bismillahir rahmanir rahim. Fa idha qala al-abdu, akisema mja alhamdulillah, asema hamadani abdi. Allah anasema akanisifia mja wangu. Kwa hiyo Allah mwenyewe alipoisoma hakuanza na nini? Bismillahirrahmanirrahim. Tuelewana? Sasa katika ibada, kwenye masuala ya ibada, na kama nilivyosema hakuna control, sifanye control. Kwenye ibada unatakiwa upite mlango wa kisheria unaitwa babul ihtiyatia, mlango wa nini? Wa akiba, mlango wa usalama zaidi. Sasa usalama uko wapi? Ukisema mimi sisomi, haipo, sio? Je, ikiwa yasomwa, je, sala yako itakuwaje? Tuko pamoja?
Haya, ukisema yasomwa, kwani wale waliosema haisomi hawajasema kwamba ukisoma sala yabatilika? Umesoma kumbe haifanyeje? Haisomi, itakuwa sala huna. Kwa hiyo usalama uko wapi? Pita njia ya usalama zaidi. Sheikh, tupo eh? Kwenye sala ya janaza ukisoma Fatiha basi unasoma na nini? Bismillah. Sasa unasoma siri kama ulidhihirisha mwenyewe, lakini kusoma lazima ufanyeje? Uisome. Ama ikiwa umepita mapito yale, labda huyo shekhe tupo, ndio maana mimi nikasema sijaona, kwa sababu ingepita mapito yale ya Kihanafi kwamba sio kukataa bismillah tu, kukataa na Fatiha yenyewe kwamba hakuna kwenye sura salatul janaza. Maana Kihanafia na Kithauri kwamba hiyo Fatiha yenyewe hasa kwenye salatul janaza hakuna, kuna thanau tu ala Allahi, alafu kuna kumsalia mtume na dua tu kule mbele kuna kufuata. Tufanye ikhlas katika kuomba eh? Kwa tusome Fatiha, tusome na bismillahir rahmanir rahim, na si kwenye swala ya maiti tu, kwenye swala zetu maimamu mkipita mbele, hebu tushibisheni kidogo. Wengine huwa mwatupa mashaka kidogo. Tupo eh? Kwenye wale tunaosoma siri eh? Wengine mwatupa mashaka. Sasa msiwatie watu mashaka, watu waondoeni shaka. Tena hata kama we ni mfichaji, basi hebu baadhi ya wakati dhihirisha kidogo, japo kwa huko siri siri huko watu wajue kwamba asoma kweli. Bismillah. Mtu asikie bismillah, alafu unatoa sauti yako kubwa. Lakini hatusikii bismillah wala hatuoni muda, hata ule muda ule kwamba haukasoma, tuwapata shaka hujasoma. Ukianza tu wewe ile Allahu akbar, tukakusikia soma Fatiha, sheikh hujatusomea Fatiha. Hujatusomea bismillah sijui. Allahu a'lam. Na ndio kujitesa, ndio maana nataka tusome leo.
Naam, kwa sababu ndio alianza kusema tutambue namna gani. Akageukia auliza mwenyewe imamu.
Akauliza tu yeye mwenyewe. Bila shaka wewe aliwa challenge watu basi. Tunawe namna gani jamani, au sio? Alafu yeye akaelekea akaswali.
Naam.
Nia moyoni jamani.
Naam.
Tumepita hapa eh?
Sawa.
Hakuna maneno kwamba useme sijui na waitu swali fardhun kifayati lihadhaini almaitaini sijui.
Naam. Naam.
Nia wapi?
Naam.
Moyoni. Wewe pale unachotoa ni nini? Takbiratu Allahu akbar.
Lakini mtatiza labda hivi kwa sababu walikuwa wawili wanawake, mwanamke na mwanaume.
Hata wawe tutakujaona mbele huko mlango, si wawili tu, kuna wakati maiti wengi, hata kama 80, hatuwezi kuswalia swala 80 kwa pamoja, twaswalia kwa pamoja wote.
Naam. Sawa. Naam. Sawa. Naam.
Tutakuja kukuta mbele hapo.
Naam.
Kubwa tufuatilie tu darasa vizuri. Hapa mbele tu tutakuja kukuta inshallah hicho kitu kwamba hapa tumesoma maiti mmoja kumswalia, lakini tunaweza kuswalia maiti watatu wanne kwa swala hiyo moja na zaidi ya wanne, tena kike kiume au wanaume watupu.
Sawa. Naam. Moja. Sawa. Naam.
Hatubadilishi dhamiri.
Sawa.
Tutakuja kuona inshallah.
Naam.
Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.